Na kutokutimiza malengo yake. Tumeanza kusimamishana, kupunguzana kasi na kadhalika, lakini tupo hapa kufafanua mambo kemkem. Najua pia utataka kusikia kuhusu Mheshimiwa Lissu anaendelea namna gani. Yeye alikuwa kule, atatuambia alimwacha katika hali gani na baadaye wewe utapata taarifa. Lakini kumbuka utakuwa sema kipindi hiki upige simu na kutuma ujumbe mfupi katika nambari utaona kwenye runinga, nambari 0712 664508. Mheshimiwa Peter Msigwa, karibu sana.
Asante sana Albert.
Asante sana.
Nashukuru sana Channel 10.
Ya, nimekuona kwenye vyombo vya habari vingine ukiongea nao kule mara baada ya kurejea kutoka Nairobi, lakini pia nimekuona ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ambayo yametokea kule Arusha. Haya yote mimi naniona ni kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakapelekea serikali isifanye mambo yake vizuri, isifikie malengo. Lakini nataka kufahamu kwa nini yote haya yanatokea. Tuanzie mambo yaliyotokea Arusha ambapo tumeona mkituhumu
Sio Arusha tu, pamoja na Iringa.
pamoja na Iringa, mkituhumu utoaji wa rushwa na pamoja viongozi wenu wa chama, kwa maana madiwani kutoka kwenye chama.
Yeah.
Msaidie hapo, karibu.
Ni kweli kabisa umeniona kwenye vyombo vya habari. Nilivyotoka Nairobi niliitwa Mwananchi, niliitwa Azam, na baadaye nilipata nafasi tena kuongea Clouds. Tulizungumza habari za mgonjwa na sasa unazungumzia masuala ya Arusha. Ni kweli masuala ya Arusha yanafanana na Iringa. Kumekuwa na hiki kitu ambacho kinaitwa watu kujitoa kwenye udiwani wakiunga mkono awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano, na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Magufuli katika utendaji kazi, kitu ambacho si kweli. Ni sifa feki ambazo wanazitoa na hawa watu wananunuliwa, na tumepeleka ushahidi, tumefungua faili pale TAKUKURU kujaribu kudhihirisha kwamba watu wananunuliwa, wanatoa ushahidi feki. Amini wanatoa sifa feki. Unajua mtu unatakiwa usifiwe kwa kazi ambayo kweli umeifanya, lakini sio watu wananunuliwa na kuanza kupamba pamba kwamba kitu kinafanyika wakati kitu hakifanyiki. Kwa hiyo haya ndio tumeyaweka wazi. Tumeingia kwenye corridors za serikali kwamba tushirikiane kuhakikisha uongo unakomeshwa. Kama mtu anasifiwa, asifiwe kwa kazi anayoifanya, sio kwa kupamba pamba tu kwamba mtu anafanya kazi nzuri wakati watu wana maisha magumu. Tuliambiwa sukari watu wameficha kwenye magodauni, hiyo sukari hatukuwahi kuiona. Tuliambiwa watu wanaficha noti kwenye magodoro, hatukuwahi kuyaona hizo noti zimefichwa kwenye magodoro. Kumekuwa na mambo kadha wa kadha, hali ya uchumi imekuwa mbaya. Sasa watu wanataka tuendelee kusifu. Ni wakati mwafaka kwamba Watanzania tutoke tuzungumze uhalisia, mustakabali wa taifa letu. Taifa hili sio mali ya mtu mmoja, ni taifa la Watanzania wote, na feti hatima ya Tanzania inatuhusu sisi sote.
Naomba tuzungumze kitu kimoja.
Yeah.
Ndani ya Chadema mnafanya mchakato upi ili kupata wagombea? Naomba msaidie, mna aina gani ya viongozi ambao mnao? Kama mna viongozi ambao wanaweza wakarubuniwa kwa rushwa na wakapokea, hii inaleta taswira gani ndani ya chama kizima kwamba kina viongozi ama kuna watu ambao wanaweza kurubunika na kukisaliti chama? Nisaidie, ndani ya Chadema kuna viongozi aina gani?
Kwanza naomba uelewe kwamba rushwa ni ushawishi. Kwa hiyo ndio maana kutoa na kupokea rushwa yote ni makosa. Kwa hiyo hili swala la kwamba ndani ya Chadema ni cross cutting. Kwa hiyo rushwa ni kosa la jinai whether imefanywa ndani ya Chadema, ndani ya CCM au kwa mtu ambaye hana vyama. Kwa hiyo point hapa sio kwamba ndani ya Chadema. Swala ni kwamba huwezi kusema kwa mfano mtu akiiba akiwa ndani ya kanisa au ndani ya msikiti, utasema kwenye msikiti huo mnafanyaje? Kwa sababu ni kosa. Hapaswi kuwa mwizi kwa sababu ameiba. Kwa hiyo swala la rushwa si swala la kiitikadi, ni swala la jinai la mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo haliwi treated kwamba ni kwa sababu ni Chadema. Hata kama angenunuliwa mtu ndani ya Chama cha Mapinduzi ni rushwa, hilo ni kosa la kisheria. Sasa swala tuangalie mazingira ya rushwa yakoje, na watu wanajaribu kutumia hii rushwa kujaribu kudanganya umma kwa maslahi yao binafsi, kwa kudanganya kwamba watu wanatoa sifa, kuna utendaji kazi mzuri, ili waonekane wanafanya kazi vizuri kwa kuwanunua watu. Hicho ndio kikubwa ambacho tunakifanya na kujaribu kukomesha. Kwa hiyo hiyo ni cross cutting, sio swala la Chadema, ni kosa la jinai.
Sasa swali langu linauliza ambalo nimekuuliza hapa, kuna aina gani? Kwa nini washawishiwe madiwani wa Chadema tu na sio vyama vingine? Kwa sababu kuna madiwani ambao wako CUF, kuna madiwani ambao wako vyama vingine pamoja na CCM. Kwa nini hao?
Ukilizungumza hivyo lazima tuangalie, tuzungumze katika muktadha wa siasa za Tanzania. Sisi tuko kwenye opposition, tunaipinga serikali iliyoko madarakani, tunajaribu kuwachochea wananchi waione hii serikali haifai, na ndio kazi ya kiongozi wa chama cha siasa cha upinzani kukosoa serikali iliyoko madarakani kwa mujibu wa sheria na taratibu tulizoziweka, ili wananchi waione haifai katika kuleta maendeleo.
Kwa hapa lengo ni wananchi waone kama serikali haifai.
Ndio kazi yetu.
Je, ni kweli haifai?
Ndio.
Toa justification kwa kwamba serikali
Justification kwa mfano, hali ya uchumi ni ngumu. Hakuna mzunguko wa kipesa, watu wanashindwa kulipa kodi, umekopa pesa kwenye mabenki kwenye maisha huko mitaani, hawalipi pesa kwenye mabenki, walikosa, mzunguko wa hela haupo, watu wanashindwa kupeleka watoto wao shule, watu wameongezwa vyeo, wamepanda vyeo, hela zile hazipatikani.
Hivi mzunguko wa fedha unakuwaje? Tuende taratibu hapo, unisaidie mimi, inawezekana sijui uchumi vizuri, na mtazamaji anafuatilia hili kipindi. Mzunguko wa fedha unaanzia wapi? Ni kwamba hizi fedha ni kabla uongozi huu hawa watu walikuwa wanapata pesa, walikuwa ikiwa mifukoni pesa watakiwa wafanye kazi waipate.
Kuna formula nyingi za uchumi na namna ya kutengeneza mazingira ambayo watu wako waweze kuishi katika maisha mazuri kwa nchi yako. Sasa kuna aina tofauti za namna ya kuendesha uchumi. Kwa mfano wakati tunapata uhuru, serikali ilikuwa imeshika hatamu mabenki na shughuli zote, mpaka kuuza mandazi ilikuwa shughuli ya serikali. Airlines ilikuwa sio swala la private sector. Lakini tulivyo, jinsi dunia ilivyobadilika, uchumi sasa hivi uko mikononi mwa serikali. Kwa kawaida haifanyi business, wanafanya business watu. Ukienda nchi zote zilizoendelea duniani, serikali haifanyi business, ila ina regulate, inatengeneza mazingira ambayo wafanyabiashara wanaweza kufanya biashara. Lakini kwa sasa katika awamu hii ya tano, serikali imekuwa sio friendly kwa wafanyabiashara na wawekezaji, wakawa happy kufanya. Yani unaweza kukuta mtu mmoja ameajiri labda watu 8,000 au 10,000. Wakati zamani ilikuwa hiyo haiwezekani, ajira zote zilikuwa zinakuwa na serikali. Sasa katika mazingira hayo serikali inapokuwa ikianza kurudi tena kujihusisha na masuala ya biashara ambako tulifeli, kwa sababu tulifeli huko, ndio maana tukatoka huko, ilishindikana kabisa kwamba kulikuwa serikali inafanya biashara huko, tulifeli. Tumerudi sasa biashara ziko mikononi mwa watu, na ndio maana awamu ya nne ilitengeneza mazingira ya kuleta investors wengi. Tunawaita investors wengi duniani kote, ili nchi iendelee lazima kuwe na wawekezaji wengi iwezekanavyo. Ndio hao watakaofungua viwanda, ndio hao watakaofanya biashara ambazo walio wengi wataajiriwa katika hayo maeneo. Lakini katika mazingira ya sasa kumekuwa ili tatizo la ajira limekuwa kubwa sana. Toka awamu hii imeingia, swala la ajira limekuwa la tatizo. Kwa hiyo unajikuta ile hela haiwezi kushuka huku chini, na hela isiposhuka huku chini kwa watu wa kawaida, kuna madhara makubwa ambayo yanapatikana mpaka kwa muuza mchicha. Wafanyabiashara wa ndani hawalipwi. Tuna madeni makubwa ya nje. Tunajikuta kwamba hizi propaganda zinazoendelea, maisha ya chini kabisa ya mtu wa kawaida huku chini hayaguswi na mzunguko huu wa hela. Kwa hiyo huu mzunguko wa hela usipokuwepo, huyu mtu kama alikopa benki anashindwa kulipa. Huyu mtu kama alikuwa ni mkandarasi hajalipwa, maana yake hawezi kumlipa muuza simenti, hawezi kumlipa muuza nondo, hawezi kumlipa yule aliyekuwa site, aliyeleta mchele, aliyeleta mchicha, aliyeleta kuku. Ukidisturb bandari hapa, hata wale walikuwa wanatoka Kenya, amini wanatoka Zambia, wanatoka Malawi kuja hapa labda kusubiri mizigo yao bandarini, hawezi kulala kwenye mahoteli. Wasipolala kwenye mahoteli, maana yake vyakula havitanunuliwa. Vyakula visivyonunuliwa maana yake unamuaffect hata muuza kuku kule mitaani. Ukimuaffect hata muuza kuku, maana yake hawezi kulipa hata mkopo wale aliokopa Finca, alikopa Pride, alikopa kwenye mabenki. Kwa hiyo watu wako stuck. Walio wengi wako stuck, nyumba zina
Umezungumza kitu hapa, umesema ajira.
Yes.
Kama kuna shida ya ajira.
Yes.
Wewe ni mbunge, una watu ambao wamekuchagua ndani ya jimbo lako, ambao unapozungumza hapa ajira, hata wao pale kwenye jimbo lako wanajua kwamba neno ajira, kwamba ajira hakuna. Nisaidie kitu kimoja. Tanzania hatuna ajira ama hatuna kazi? Tunatakiwa watoto wafanye nini? Wafanye kazi ama wapate ajira?
Kwa mfano ukizungumza swala la kazi, tumekuwa encourage sana hata kulima. Lakini kwa kulima, kwa mfano mimi mwenyewe ni mkulima. Unalima, kuna vijana wengi wanafanya kazi sana, wanaenda huko mashambani, wanapomaliza kulima vile wanavyotaka kuviuza havina soko. Kuna wakati mimi mwenyewe nimekosa soko la nyanya. Unalima mahindi kwa nguvu sana, hakuna soko la hayo mahindi. Kwa hiyo pamoja na hayo unayozungumza hayo swala la kazi sio na ajira, bado serikali ina wajibu wa kutengeneza mazingira ambayo huyu mtu unayemwambia aende shambani akalime, itengenezee mazingira kwamba anaenda kupata soko wapi.
Kinachotokea sasa hivi watu wanakuwa encouraged wengi wakalime, lakini hakuna soko. Kwa hiyo serikali ina wajibu, vinginevyo kila mtu anakuwa anajitegemea peke yake. Serikali ina wajibu ya kutengeneza mazingira kwamba kwanza wafanyabiashara hawapati hasara, wakulima hawapati hasara. Wakati huo mkulima umesema alime, amelima, anapotaka kuuza mahindi yake, kuna wakati hapa Kenya kulikuwa na tabu sana mahindi, unamfungia tena siuze. Alafu anauza Tanzania bei ndogo. Mwakani atalimaje? Atasomeshaje mtoto? Haya ni majibu ambayo serikali lazima itengeneze, itoe majibu kwamba huyu mkulima anatokaje katika maeneo hayo. Kwa hiyo swala hapa tutawaambia vijana wawe creative. Kweli vijana wako creative walio wengi. Wengine ni wavivu nakubaliana, wengine hawataki kuwa innovative na kubuni. Hiyo ni swala lingine. Lakini wako wengine ambao wanafanya kazi, wanajipanga, lakini there is no market. Unampangia mahindi yake au mazao yake auze unavyotaka wewe. Mwisho wa siku anapata hasara, mwakani tena anakuwa kwenye matatizo. Sasa haya ni masuala ambayo serikali lazima itoke ijibu. Na haya mambo kwa mujibu wa serikali ya awamu ya tano, ukihoji unaambiwa mchochezi.
Kuna kitu ambacho umezungumza hapa juu ya uchumi na kusema kwamba nchi uchumi umeshuka.
Yeah.
Jana tumesikia Mheshimiwa Rais akizungumza kwamba nchi yetu uchumi unakwenda vizuri, ni sasa katika watu ambao inafanya vizuri na ukua wake unakuwa kwa kasi. Sasa tushike
Zile takwimu alizozitoa alisema ni takwimu za mwaka 2016. Sasa hivi tuko mwaka 2017. Lakini la pili, tutakuwa tunafanya makosa sana tukiamini kwamba rais akisema lazima tuamini.
Tuamini kabisa kwamba mheshimiwa akitaka kuzungumza haendi kuzungumza peke yake, kuna watu ambao wanaandalia nini cha kuzungumza.
Sawa, lakini ndio maana tuna mfumo wa vyama vingi. Rais akisema anasema kwa taarifa alizopewa yeye, lakini sio lazima atakachokisema yeye ni sahihi. Kwa mfano, aliwahi kusema kwamba watu wameficha hela kwenye magodoro. Ilikuja kujulikana kwamba watu hawakuficha hela kwenye magodoro, walikamatwa kina nani? Aliwahi kusema kwamba watu wameficha sukari kwenye magodauni. Nani alikamatwa ameficha sukari kwenye godauni? Kwa hiyo sio tu kwa sababu rais amesema, kwa hiyo watu tukubali tu kwa sababu rais amesema. Itakuwa nchi ya ajabu sana hiyo. Kwenye nchi hii kuna watu milioni 50. Haimaanishi kwamba ukiwa rais au ukiwa mbunge kwamba wewe ndio una majibu yote. Hapana. Kuna watu wengine, kwa mfano mimi hapa sio mchumi, nagusagusa hapa. Angekuja mchumi anayejua mambo ya uchumi hapa, angefafanua vizuri zaidi. Kuna mtu mwingine ana eneo hili, mwingine ana eneo hili, lakini tutakuwa tunafanya makosa sana wa Tanzania kwamba mtu mmoja akisema lazima iwe sahihi. Na ndio maana kuna check and balance. Sisi kwa mfano ni wapinzani, ni government on weight, kwamba serikali inachosema ni hiki, sisi tunasema hapana. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya makosa sana kwamba rais hawezi analosema yeye ndio hilo hilo. Hiyo tutakuwa tunaikosea Tanzania na tunavikosea vizazi vinavyokuja. Tu kwa sababu kasema eti uchumi unakuwa. Watanzania tujihoji, huo uchumi unaokuwa mnalipa hela zenu benki? Kwa nini vitu vyenu vinauzwa? Kwa nini nyumba zinauzwa? Kwa nini makampuni mengi yamefungwa? Kwa nini hapo Kariakoo milango mingi ya biashara inaondoka? Kwa nini mzunguko haupo? Kwa sababu wamesema uchumi.
Tumeambiwa kwamba wale walikuwa wakifanya biashara za ujanja ujanja hawalipi kodi, wanaingiza mizigo bila kufuata taratibu na serikali haipati kitu. Kwa nini kuwa na wafanyabiashara wengi tukiona wakifanya kazi lakini hawalipi kodi? Tunataka tuone kama mtu afanye kazi apate cha kwake na serikali ipate chake, endeshe, tujenge barabara, huduma za jamii.
Mimi siamini kwamba nakubaliana kuna watu walikuwa wanakwepa kodi, lakini kukwepa kodi kusingesababisha biashara zifungwe.
Sasa unadhani kwa sababu gani wamefunga? Sio, unaona hawapati faida kwa sababu walikuwa wanafanya ujanja ujanja kwenye biashara zao.
Hakuna mzunguko wa hela. Hakuna mzunguko wa hela. Biashara lazima uuze, ununue na kuuza. Sasa unakaa dukani, huwezi kumlipa mfanyakazi wako, huwezi kulipa vyakula ulivyokopa kama ni hoteli. Sasa utaendeshaje hiyo biashara?
Issue hapa ni kwamba wanapaswa, Tanzania haijakataa wawekezaji kuja, lakini waje kuwawekeze kwa taratibu ambazo zimewekwa na nchi, kwa maana sheria tunazungumza leo hapa, lakini vile vile tu, walipe kodi.
Yeah.
Haina maana kuja wawekezaji milioni waje hapa alafu walipe kodi, maana yake nini?
Hakuna, huwezi kusema kuna mwekezaji alikuwa anakuja hapa alikuwa halipi kodi. Wawekezaji tuliwaita hapa nchini na tumewaita hapa nchini kwa mujibu wa sheria tulizozitunga wenyewe bungeni. Kwa hiyo mwekezaji anakwenda sawasawa na sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Sasa kama wewe mwenyewe uliweka wanaoenda kunegotiate sheria, ukaweka wabovu hawana uwezo, unamlaumu vipi mwekezaji? Kwa mfano wewe umeniita hapa kwenye kipindi hapa, nimekuja hapa. Wewe si ndio unatakiwa ukirani hiki kipindi? Kama mimi nikikuovershadow nikaamua kukiendesha kipindi, ni kosa la nani?
Hai. Nasikitika kwamba hutaweza kuniovershadow.
Nikikuovershadow ni kosa la nani? Kosa lako mwenyewe, mimi nifanyeje?
Haya, mpenzi mtazamaji, tunazungumzia hapa utii wa sheria na tunazungumza hapa kuangalia namna gani tutatii sheria ili tuifanye serikali yetu iweze kufanya yale ambayo atakayofanya kwa wakati. Isikae inaweza kushika watu na kusukuma watu kwa watu ambao wanajua sheria ni zipi na taratibu ni zipi, ili tufanye kitu kingine. Tutoke hapo. Umekuwa Nairobi, naomba utueleze na uniambie mimi na watazamaji wa kipindi hiki. Ni muda toka rejee, lakini tuzungumze na mimi na masuala ya karibu. Tuambie hali ya Mheshimiwa Lissu iko namna gani? Karibu.
Kwa kifupi sana, kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti alitoa taarifa alivyoongea na vyombo vya habari kuhusiana na hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa bahati mbaya wakati ule na mimi ndo nilikuwa nimerudi kutoka Nairobi. Yaani ni kama nitangulia mimi siku moja akaja siku ya pili. Nadhani mwenyekiti alifafanua vizuri sana. Labda niweze kusema kwamba mheshimiwa anaendelea vizuri, ana recover, kwa sababu toka wakati ule mimi siarudi tena Nairobi. Na hali nilionayo ni ile tu ya kwamba nilimuacha wakati ule. Kwa hiyo nilipomwachia ni hapo, isipokuwa kwa mawasiliano niliyokuwa nayo ni kwamba anaendelea vizuri. Isipokuwa ni kwa sababu nilisafiri naye, nilipata tabu sana kwa sababu ndio tulikuwa pamoja na mheshimiwa mwenyekiti kwenye ndege. Ilikuwa tabu sana wakati tunaondoka pale airport usiku kama saa 6 hivi na nusu. Tumesafiri mle ndani wakati ndege inapaa, kile kiti kilifyatuka, ikabidi mimi niwe nimekishikilia kiti kwa mbele huku kwenye miguu yake, huku mwenyekiti naye ameshika ile oxygen. Daktari mwingine ndiye anasaidia kumfanya aendelee kupumua. Madaktari wengine wameshika damu, wengine wameshika zile dawa za kumfanya aendelee kuwa na usingizi. Ule usiku nikikumbuka ulikuwa usiku mgumu sana. Lakini tunamshukuru Mungu alitusafiria salama tukafika naye Nairobi, na sasa hivi anaendelea kuimprove. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Nikikumbuka ile inanisumbua sana. Ilikuwa ni tulikuwa tunaokoa maisha ya kamanda wetu. Lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kuna jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni kuhusu moja juu ya gharama za matibabu Na hasa changia changia ambayo imeonyesha na watu wamekuwa na mashaka kwamba hizi fedha inawezekana haziendi kwa mlengo na zinafanya kazi zingine, na hasa ikionekana idadi ya viongozi ambao walikuwa Nairobi, inawezekana fedha hizi sasa tena zinatumika kuwakimu viongozi ambao wapo kule na badala ya kumshughulikia mgonjwa.
Ndiyo.
Hebu chukua nafasi hii kuifafanua vizuri hali iko namna gani.
Kwanza hizo ni propaganda za watu ambao kimsingi walikuwa wanapenda kuchukua roho ya Mheshimiwa Lissu, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akuruhusu hilo, na hii ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka yani mtu yeyote hawezi kutoa roho ya mtu mwingine yeyote kama Mwenyezi Mungu hajaruhusu. Hii ndio jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini katika kipindi cha hali aliyokuwa Lissu, kuzungumzia kuhusu hela na gharama za matibabu, ni kuonyesha jinsi ambavyo watu wanashindwa kuangalia ni kipi kitu cha thamani. Hakuna hela yoyote ambayo ina thamani kuliko uhai wa mtu yoyote, ukiachilia mbali kwamba ni Lissu. Kwa hiyo kwa sisi kama Chadema na Watanzania wapenda haki, hela si kitu kilinganisha na uhai wa Mheshimiwa Lissu. La kwanza, mimi natambua kwamba maadamu Mungu amemwacha hai, ana makusudi na Mheshimiwa Lissu katika taifa la Tanzania. Kama ambavyo mtu yoyote kama ukikoswa koswa kufariki, Mungu anakuwa bado hajamalizana na wewe. Lakini Lissu ana mambo ya msingi ambayo nadhani ndio maana Mungu amemfanya awe hai. Kwa hiyo kushughulikia gharama, tulikuwa kwenye emergency. Ukiwa kwenye emergency, na ndio maana ukipata emergency ukienda hapo Muhimbili ufuate zile normal procedure, kwa sababu emergency ni kwamba tunataka tuokoe maisha ya Lissu. Watu wameanza kuzungumzia kuhusu gharama za hela, ni watu ambao they don't value life. Na ndio maana katika nchi yetu sasa hivi watu wamefika mahali watu wanaokotwa kwenye viroba, watu wanatekwa, watu wanakamatwa, hawaoni kama ni jambo la kulizungumzia. Kwa hiyo swala la hela kwamba zilikuwa shilingi ngapi, zimefanya nini, ilikuwa ni propaganda tu. Lakini mwenyekiti ametoa ufafanuzi wa hela namna gani zilivyotumika na michango iliyochangwa, kila kitu na gharama zilizofanywa. Sasa mimi niliishia pale ambapo nilikuwa nimetoka Nairobi mpaka tunafika hapa tulikuwa tumeshatumia hospitali karibu milioni za Kitanzania milioni 163, hayo ni matibabu yake. Na sisi tulienda kwa gharama zetu, hatukwenda kwa ajili ya gharama za mgonjwa tena. Sisi tulijitolea kama viongozi, tulikuwa tunaishi kwa gharama zetu wenyewe kumsaidia mgonjwa. Na vingine sasa mgonjwa angekwendaje bila wasaidizi. Kwa hiyo ni propaganda chafu tu za watu ambao hawajui kiuhalisia kitu gani kitatumika. Na wengine wanadhani matibabu waliokuwa wanapewa Mheshimiwa Lissu wanafananisha na haya matibabu ya umelazwa sijui wapi hapo na kakitanda kadogo hapa. Lissu alikuwa kwenye emergency. Vifaa vilivyotumika ni vifaa vya kisasa, jopo la madaktari wamesaidia, ni kitu ambacho sio kitu kidogo kama wanavyodhani. Kwa hiyo unapozungumzia gharama hizo sio gharama ndogo ndogo kama unavyodhani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la maumivu, jambo la hovyo, jambo ambalo kila mpenda haki na demokrasia duniani anapaswa licondemn. Na niwashukuru vyombo vya sheria mbalimbali duniani vimelaani kitendo hicho, kwamba kama rais wa Sheria wa Chama cha Sheria Tanzania anaweza kafanyiwa hivyo, watu wengine wanaweza kafanyiwa hivyo. Mtu anayetetea haki anaweza kafanyiwa hivyo, watu wengine wanaweza kufanyika.
Tuzungumze juu ya uchunguzi wa swala zima. Tumeona serikali imekemea, yote imezungumza kauli moja kusema kwamba watu waliosababisha watakumdhuru mheshimiwa, kwamba serikali imepiga kelele kwa sababu imetoa ahadi kwamba lazima wapatikane hawa watu, lakini sasa kitu kimoja, ili watu hao wapatikane lazima kuwe kuna ushirikiano kati ya waliotendewa na wale ambao wanataka msaada wa jeshi la polisi. Moja, inaonyesha kwamba hamna imani na jeshi la polisi, kwa maana mnahitaji uchunguzi wa watu kutoka nje waje wafanye uchunguzi huu. Niambie, imani inawatoa wapi nyinyi kutokuliamini jeshi la polisi na vyombo vya ndani vya uchunguzi mpaka mnafikia hatua kusema kwamba tunahitaji uchunguzi kutoka nje ili isaidie hapa? Nisaidie hapo.
Sisi kama Chama cha Demokrasia ambacho tuko hapa kihalali, yani Chama cha Demokrasia tuko hapa kihalali, sio kwa fadhila za mtu. Yani kuna watu wanataka wachukue madaraka hayo kwamba wao ndio wanaamua kufanya wanavyotaka, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kipo hapa kihalali kwa mujibu wa sheria. Tumetoa malalamiko mengi sana jinsi ambavyo viongozi wetu mbalimbali wamefanyiwa ndivyo sivyo.